A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, insha Allah katika kipindi chetu hichi kitukufu tutaona au tutanasihiana baadhi ya nasaha ambazo kuwa kama mada inavyojieleza hapo juu kwamba ni nasaha baada ya kumalizika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Wengi wetu tumefunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhan na tumejizuia na mengi kutokana na kula, kunywa, lakini pia kuto kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kwamba la'allakum tattaqun, lengo la kuletewa funga sisi Waislamu ni tupate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie funga zetu, lakini pia atutakabalie visimamo vyetu ambavyo kuwa tumesimama katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini vile vile tunafahamu kwamba baada ya kumalizika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuna siku ambazo kuwa ni chache hapo mbele sisi Waislamu tutashereheka. Kwa hiyo tunatakiwa tushereheke katika siku hizi kama sheria yetu ya Kiislamu inavyotutaka tushereheke. Wapo ambao kuwa wanazichukulia siku hizi kwa kushereheka, lakini wapo vile vile ambao kuwa wanazichukulia siku hizi kwa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislam, kama uliweka nia kama hizi za kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi na kuomba ondoa nia kama hizi, kwani zitakufikisha pabaya. Tunatakiwa tushereheke katika siku hizi kama dini yetu ya Kiislamu inavyotutaka, ili Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie somu zetu. Usifunge kwa kuona watu pengine wanafunga na wewe unafunga, bali funga kwa kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kwa kukuepusha na moto wake. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, epukana na nia kama hizi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie somu zetu na atutakabalie kama tulivyotangulia visimamo vyetu ambavyo kuwa tumesimama katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, lakini vile vile amali zetu njema ambazo kuwa tumezifanya au tumesimama nazo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, ili kuepukana na moto wa Jahannam, na atutakabalie amali zetu hizi, ibada zetu hizi iwe ndio sababu ya kutuingiza katika pepo yake Firdaus. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.